Basi mpenzi mtazamaji, picha unazozipokea ni za moja kwa moja tukizipeperusha kutoka katika eneo la Nairobi CBD, ambapo hapa ni katika eneo la Moi Avenue, ambapo vijana wamezidi kujikusanya licha ya kuwepo kwa usalama uliokita mizizi katika sehemu hizi, licha ya kwamba majeshi pamoja na polisi wameweza kukita kambi katika maeneo haya kuhakikisha kwamba hakuna machafuko yanayoshuhudiwa katika jiji la Nairobi. Ni kwamba vijana wameweza kukusanyika, wameanza kujikusanya katika maeneo ya downtown na hapa katika eneo la Moi Avenue, na unavyoshuhudia ni kwamba kuna vijana wengi ambao wameweza kuingia hapa wakavalia mavazi meusi tititi, ishara tosha kwamba wanazidi kupinga madhila ambayo wanayapitia, na ni kwamba polisi nao wanazidi kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji hawa ambao wameweza kufika katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yanasikika. Na tunapozungumza na baadhi yao wanatueleza kwamba licha ya kwamba Rais William Ruto hiyo jana aliondoa na kutupilia mbali mswada wa fedha wenye utata na ambao ndio ulikuwa haswa ndio changamoto kubwa ambayo vijana walikuwa wanaandamana kwa ajili yake, wanaeleza kwamba kutokana na hali kwamba mswada ule haukufuata utaratibu unaofaa wa kisheria wa kutupiliwa mbali, wengi wanaeleza kwamba huenda wakahadaiwa, na hivyo ikawa kwamba ule mswada unaosemekana kwamba ulitupiliwa mbali ukaweza kurejeshwa kule bungeni. Na wengi wao wanaeleza pia kwamba wamepoteza imani kabisa na serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo basi wao wanaeleza kwamba licha ya kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha kwamba ingependekeza zaidi iwapo serikali yenyewe ingeweza kutupiliwa mbali na hivyo uchaguzi mpya ukafanyika kama wanavyoeleza baadhi yao. Na hivyo basi ndio maana wamefika hapa ili kueleza matakwa yao, malalamishi yao, wakiandamana nao polisi wakihakikisha kwamba eneo hili sasa ni kwamba usalama umeweza kudumishwa. Majeshi pia amefika katika eneo hili kwa sababu waziri wa usalama alisema kwamba majeshi katika kudumisha usalama katika maeneo mbalimbali, hatua ambayo ilitiliwa sahihi na bunge na hivyo basi ikafanywa kuwa sheria. Na majeshi yameweza kufika hapa licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani ambayo inawazuia majeshi kuweza kufika katika eneo hilo, na ni kwamba hawa majeshi wanavyozidi kukua hapa katika eneo hili ni kwamba nayo kesi kuhusiana na uwepo wa majeshi katika eneo la CBD inazidi kusikizwa katika mahakama. Tutazidi kukupasha kama matukio yatakavyozidi kujiri katika eneo hili. Kumbuka kwamba ni mimi wako mtangazaji nambari 1 niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, ambapo nazidi kukupasha kama mambo yanavyozidi kuendelea katika eneo hili ili tuweze kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri katika eneo hili. Kila kitakachokuwa kikijiri nitakuwa ni mwenye kukupasha, na hivyo basi tunakuomba kama huja subscribe katika eneo hili, katika kituo hiki chako cha habari FARAGHA TV, basi subscribe, tufuate katika mitandao ya kijamii ili tuzidi kukupasha na kukufahamisha yote yanavyozidi kujiri kutoka eneo hili la CBD.
Bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.